Msikilizaji wangu popote ulipo, tunapozidi kusonga mbele, hakika ni wakati tunaingia ndani ya Zezon Morning Chill Sports.
We,
Ndugu yangu, niache na amani, niache na amani, niache na amani.
Yeah.
Tunaingia ndani ya Morning Chill Sports ambayo tunaona kikosi kimedunda.
Yeah.
Huyu kijana wa Bandari jana amekuwa na mafeelings kwa uwanja, sijui mafeelings ya nini.
ule lineman, by the way.
So nakwambia acha kuliba, ukishasikia watu wameweza kulilia lineman, jua ile kitu haiko.
Haikuwa inawapendelea wao.
So wana feel like kila kitu wata blame lineman. Lineman anajua kazi yake. Kama ungetaka kwa lineman ungesomea. Tuingie ndani ya Morning Chill Sports, tuyapate jinsi Morning Chill Sports iko, alafu kisha tuangalie.
Morning Chill Sports.
Yeah, Morning Chill Sport kama kawaida, kama kawa pale. Good morning, good evening, good afternoon, wherever you are.
Good morning.
Uko salama?
Nashukuru alhamdulillah.
Leo umevaa rainbow.
Yeah.
Naanza
Ah. Si Red Bull. Ni kalakala tu wajua art. Yeah.
Ndugu yangu, when you talk about the color color, siko baya.
It is work of art, si kalakala tu yani.
We will not judge you.
Yeah, we look but we don't judge.
We don't judge. Yeah, it's normal. We know how to live with each other.
Kweli.
Sema jina lako wewe.
Kama kawaida, it's been your boy Don Shivago, nawakilisha Morning Chill Sport. Tumekuja tena na tena na tena.
Long time.
Yeah, I've been out for a week. Nilikuwa sisikii poa, but sasa nashukuru Mwenyezi Mungu amenipa afya na niko imara.
Umesema opportunity ya mtu kupata fare hakuna. Okay.
Hamna.
Mwangi Aaron, buenos dias, eh. Gran Chico pia.
Aaron, nani anatupeleka mtaratara katika yako na huyo mwenye anatupeleka atupeleke bwana.
Yes. Yeyote yule.
Yeah, jana ligi ya Kenya imeweza kumalizika. Ligi ya Kenya imeweza, Ligi Kuu ya Kenya
Ligi kuu, alafu Saturday kulikuwa na ligi ya FKF National Super League, eh?
FKF, yeah, imeweza kukamilika, na nikisoma tu majibu amba results zenye zimetokea, Bandari walikuwa wanacheza na Posta Rangers, vijana wa nyumbani. Game iliweza kuisha 1-1. Alafu Nairobi City Stars walikuwa wanacheza na Mathare United ambao game iliisha 0-0. Sofapaka walikuwa wanachuana na Bidco United ambao game Bidco aliweza kunyakua ushindi wa bao 2-1. Murang'a Seals nao pia waliweza kupata ushindi wao dhidi ya Atalanta kwa bao 1-0. Kakamega Homeboys na Tusker pia iliweza kuisha 0-0. FC Leopards na KCB waliweza pia kuisha 0-0. Kakamega Gor Mahia na Kenya Police, mabingwa hawa, game iliweza kukamilika 1-1. Shabana FC na Ulinzi Stars pia iliweza kukamilika 1-1. Kariobangi Sharks FC na Mara Sugar iliweza kuisha 3-1. Kwa hivyo ni game ambazo tulikuwa tunazifuatilia kwa ukaribu, tukiangalia vile jinsi ligi itakavyoisha, na ni game ambazo zilikuwa na mvutano kwa kweli, japo mshindi tayari alikuwa amejulikana na tayari mshindi alipewa kikombe chake jana, sio?
Amejulikana.
Mshindi aliweza kupewa kikombe chake ambaye alikuwa ni Polisi.
Pale. Na by the way, talking about the yesterday match, pale kuna teams ambazo zilikuwa relegated pale, na natumaini Saturday tutaongea zaidi, lakini when we talk about this, the likes of Nairobi City Stars, what do you think made Nairobi City Stars team ambayo imekuwa from 2020 mpaka sasa hivi? Msimu jana amekuwa pale juu akipigania hata kwenda na top 4 pale, lakini tunaangalia msimu huu mambo yalibadilika tu pap. Je, ni because me personally niko na issue zangu pale, niko na I feel like pia walifanya transfers nyingi na kuingia hawakuingia kwenye duka na kununua wachezaji ambao watachukua nafasi za the likes of kuna Bajaber, kuna wengine walienda majuu wachezaji wao. What is your take, Aaron? Do you think that must be the one that imecost Police FC, because Police FC, not Police, Nairobi City Stars?
Of course, it's one of the reasons because kila siku uki lose important players kwa timu yako lazima kuna kiwango kitashuka.
Simuoni.
Itashuka.
So na ukilose pia wafaa uingie soko uangalie namna gani ufanye replacement. Nadhani pale kwa kusign kidogo hawakujikakamua.
Mtoa.
Mkufunzi Nicholas Muyoti alitoka Nairobi City Stars na yeye alikuwa mkufunzi ambaye alikuwa ameshikilia hii team pale, na aliresign, by the way, he resigned from Nairobi City Stars akaamua kwenda kuikufunzi Nairobi United, timu ile ambayo imepanda kwenye ligi na pia wamefika katika Mozzart Cup finale pale.
Yeah. Final, yeah.
Na ukiangalia pale kutoka kwake pia unaweza kuwa umeleta changamoto pale, kwa sababu saa hii timu ile ilichukuliwa na Salim Babu, na Salim Babu pia si mtu ambaye utategemea sana kwa timu, kwa sababu wakati wote taifa ligi mchezo mchuano za taifa ambapo ni under 17, under 20, kumbuka hizo mchuano huwa zinachezwa wakati bado ligi zinaendelea pale. So meaning Salim Babu amekuwa very missing kwenye mechi za timu hii ya Nairobi City Stars. The same thing to Bidco ambapo Haulia, yule kocha Haulia pia amekuwa akimiss kwa sababu ni assistant wa Salim Babu, na pia imecost Bidco msimu na alikuwa ni pup, pia aliponea chupuchupu pale kutoteremka pale.
City Stars, yeah. Yeah.
Do you think pia hii mkufunzi kutokuwa na team kila wakati pia ina cost team sana?
Yeah, ina cost because I remember the last
Ndugu yangu, acha kupigana na vitu hapo.
asipigani. Oh, nakumbuka like the last Saturday nilikuwa hapa kwa viwanjani, nilisema kwamba as much as coach ama mkufunzi anataka kubuild, lazima pia ukuwe na ile team ndio uone wapi pana shida, wapi utarekebisha.
Na tuendelee.
So kumiss pale sometimes pia wajua ndo players waingiliane pia na mfumo wa mkufunzi, coaches I mean, lazima kukuwe na huo mna spend wakati pamoja kwa training, kwa field. So yeah, it's a big miss.
Don Shivago, kuna hii timu inaitwa FC Talanta imekuwa ikiponea chupuchupu.
Yo.
Every time wanataka kwenda relegation wanaponea, every time wanaenda relegation wanaponea, unaona, but at last walienda.
Wanaponea. Sasa wameenda sasa. Kwa sababu wajua usipojiandaa vyema pia, usipokuwa hauna kikosi ambacho kinapigania kucompete at the highest level, pia inakuwa ni shida moja kubwa sana. Kwa sababu lazima uwe umejiandaa vizuri, uwe umejiandaa vizuri, usikuwe na ile mentality tu ya kuwa eti kila wakati mimi naponea.
Kabisa, yeah.
Niwe na ile a winning mentality yenye at least itakufanya uwe katika ngazi za juu, ndio uweze kuponea, yani not kuponea, ndio uweze pia kusalia katika ligi. Yeah.
Posta Rangers msimu jana kumekuwa na walikuwa na msimu mzuri sana last season, lakini mimi I feel like pia the bosses wa Posta Rangers walifanya makosa kufuta the likes of na John Kamau pale, na John Kamau alikuwa ameshikilia sana ile timu, na sasa kwa sasa John Kamau ni mkufunzi wa Mathare United pale, na wakamfukuza kazi, wakampatia mwingine pia akashikilia shikilia pale, lakini mwanzo wa msimu hawakuanza msimu vizuri, ndio maana hata wako huku chini.
Yeah. Yeah.
Samuel Molo Pamzo akaingia kutoka Shabana baada ya kuchukua likizo ya Shabana yenye kuambiwa amefutwa, lakini ni kama alifutwa tayari. Akakuja pale mara kwa the second time akiwa mkufunzi wa Posta Rangers. Last season aliokoa Shabana kutoteremshwa, huyu Samuel Molo Pamzo ambaye ndio mkufunzi wa sahi wa Posta Rangers. Posta Rangers imemaliza nafasi ya 16 na kumaliza nafasi ya 16 watacheza playoff na timu imemaliza nambari 3 ambapo ni Naivas FC kule National Super League.
Wacheza playoff Naivas, yeah.
Do you think atakuwa safe? Because Naivas FC hii ni mara yao ya pili ikifuatana. Last season wamemaliza nafasi ya 3 wakaenda playoff dhidi ya Sofapaka na timu yake ya Akwana, na hapo Akwana timu yake ikaweza kupani ikapata ushindi, wakasalia kwenye ligi. Naivas ikasalia kule FKF National Super League. Mara ya pili wanakutana hapa tena katika playoff. Sasa do you think Naivas can repeat the same mistake they did last year?
Kwanza before niingie hapo kwa Naivas, wale Posta Rangers, sidhani kama wangekuwa na ule Pamzo tokea mwanzoni mwa season wangekuwa mahali walimemaliza jana.
Mwanzo msimu.
Na ukiangalia pia game yenye walicheza pale jana, it was a nice game.
It was nice. Kwanza kuna mwenye ulimsifia sana, alikuwa mkufunzi ule namba ngapi?
Number 14 ule tutamchukua by the way.
Sana good. Wewe naye umelia, utamchukua ni kama Bandari inachukua academy.
Ule
Bandari ni academy.
Na hiyo ndo system nzuri sana. Yeah, hiyo ni system nzuri.
lakini Chelsea,
Kuchukua kutoka academy. Mimi napenda timu ambayo inakuza kwanza vipaji.
Na wewe hakuna ndugu yangu. Unakuza na ushindi ligi.
Tashinda in future we will. Yeah, in future we will.
lakini wale Posta niliona kuna mchezo mzuri, na pia nikimwongelea huyo Pamzo, Sammy Omollo Pamzo,
Sami. Former player wa Gor Mahia.
tuseme tu ni kama Sam Allardyce hivi.
Tulikuwa tunaongelea jana kwa Grawa.
Yeah, kwamba the fact that alisave nini Shabana last season, sasa ndo ako almost kusaidia hao nani Posta Rangers.
Shabana. Posta Rangers.
Okay, wacha niingie kwa hiyo match against Naivas. Naivas sidhani kwamba wana uzoefu. Wajua kuna game ambayo niliwatch pale Bandari, Mbaraki, sorry. Ilikuwa Bandari dhidi ya Alziza kutoka Meru, Mozzart Cup. Unapata yes, vijana wanajituma, wa Alziza wanajituma. Lakini ukiwalinganisha na timu ya Bandari, uzoefu kidogo wako chini.
Uzoefu.
Sasa mimi pengine niseme naitakia Naivas kila laheri, lakini sidhani atawezana na Posta Rangers.
Kama ata na Posta Rangers ile makali yake.
Makali pia mkufunzi.
Pamza hajaiteremsha timu. Shai kufunzi Gor Mahia hajaiteremsha timu.
Yeah.
Namwaminia sana.
Lakini all the best to Naivas.
Aya, tu dakika moja ndugu yangu, najua ulikuwa unaendesha dakika moja tu. Tukizungumzia ile awarding vile ilikuwa the process, najua hata kama hatukuwa sisi wenye tulikuwa grao hatukuweza kuiwatch live. Mtu kama mimi na ndugu yangu wewe ukuwa grao.
Yeah.
Let me be wenye tulikuwa grao hatukuweza kuiwatch live, but tuliwatch game zetu hapa ya Bandari and so on na Posta Rangers wakicheza. Now let us talk about najua videos tumekutana nayo, wewe umekutana nayo, wewe amekutana nayo, mimi nimekutana nazo. Do you think like tumefika mahali like bila awarding ilikuwa process and so on? Me personally nikicompare na last year, I see some improvement. Last year my friend, mashabiki waliingia kwa uwanja and so on, kulikuwa na vitu mingi, but compared to last year I feel like kuna ile FKF kujipanga kidogo.
Yeah. Yeah. Kwanza sijui kama uliona Pamba.
Ah, pamba nzuri.
Pamba.
Ah, baba walijipanga. Kwanza suti.
Suti
Jamani nikasema kwamba huyo fundi wao ni mmoja tu. Ah, ndugu yangu nilipenda.
Nasema wanakula nyuzi.
pale chini.
I think fundi wao akona ukwetu, akona ukwetu kidogo.
Betika wale. Betika.
Akona ukwetu huko.
Sasa
Unajua watu wa kwetu tukiamua kupamba jamani.
Coast ndio tunaongoza kwa mapambo.
Ah, dera nyinyi.
usijisifie sana. Usije ukajisifia sana,
Wacha sisi ndio tukusifu.
Ah, hatuongozi. Hatuongozi.
lakini kulingana mimi awarding kuna improvement, na siwezi sema ni kidogo, ni massive improvement.
Very massive.
Yeah. Because number one, hata ukiangalia venye wenyewe waliingia uwanjani pale,
Wakapiga marching ta, ta, jeshi.
kila kitu kilikuwa kimepangwa. Na ndio maana mimi kama shabiki na feel kutoka hata nini ligi yetu ya hapa nchini inafaa kukua
Competitive.
competitive somehow, because ukiangalia the last like 4 seasons zenye Gor wamewin ilikuwa monotonous, like
Si Tusker amekuwa akiingia katikati jamani.
okay, nasema zile nne sasa kulikuwa like na ni kitu tu amezoea.
No. Ni normal.
Yeah, so na feel pia msimu ujao kukuwa na mwingine mpya anataka nani mashemeji wangu wa wale warudi, ama pia Bandari.
Mwingine ambaye ni Gor Mahia na FC 1998 mwisho kushinda kombe FC.
Lakini
Wamekuwa kama Arsenal.
Yeah. Oh, bora unasema ukweli. Utafanya wa stop kurekod.
kuna team nzuri venye nimeangalia hii season, kina Tusker pale, kina wanaitwaje wale Kakamega Homeboys, pia Shabana. Ni kitu ambacho tunafaa as in ligi yetu iko competitive, si kila mara unajua washindi. Hatutaki ikuwe kama Man City pale pia. Yeah.
For the first time nimepata mtu ananisaidia kusema ligi ya Premier League ni Farmers League wakati mwingine. Yes.
Premier League si Farmers League.
Unaweza endelea.
Mi nataka kusema big up sana kwa mafans wote wa spoti, wa mpira nchini Kenya. Jana katika mechi tofauti tofauti tumeona mashabiki waliweza kufurika, wakaweza kujaza seat. Tukiona kama mechi kama ya Shabana na Ulinzi Stars waliweza kupata takriban shilingi 1,400,000 kwa mafans. Na pia katika mechi ya Polisi na Gor Mahia pia waliweza kupata zaidi ya laki tisa, zaidi nane, zaidi ya 800,000 kama sitakuwa sijakosea.
Gor, yeah. Nane.
800,000 I feel kwa Gor
Gor.
Gor na Polisi ni kidogo kwa sababu ni timu kubwa.
na ni na Gor na Police is less. Na alafu pia ni pale kombe inapeanwa.
Ni timu kubwa.
I feel there's a problem. Now I think no, because mimi I'm a fan of Gor, but I normally tell Gor Mahia fans you are too loud katika social media than going to ground.
Yeah.
That's where mimi nzuri yangu kusema kweli.
Yeah, hiyo ni ukweli.
You are too loud katika mtandao lakini you don't go for ground, hamwendi uwanjani. Na hapo ndo huwa anasema FC Leopard inashindia Gor na hiyo sana katika masuala ya mashabiki.
Yeah.
FC hata hapa hawatutoshengi katika Mbaraki.
Sijui juzi tu saona nani wao yule alikuja mbele akasema like mashabiki ndio wako wengi, Salibolo.
Sally Bolo, that is the vice chair.
Yeah, alikuja akasema ndio mashabiki wako wengi uwanjani, lakini ukiangalia pesa ambazo zimeingia, lakini yeah, huwezi, yeah.
Hata pale huwezi kuingia bila kulipa. Pale penye mechi ilipelekwa bro, huwezi ingia bila kulipa bwana.
Yeah.
Huyu anajua anazungumzia wapi. Bro, ni katikati ya kambi pale, ni kwa jeshi.
Yeah.
Kabla ufike kwa hiyo uwanja.
Yeah.
It's very very tricky and I think Gor was there at home na pia walichange ofisi.
Yeah.
Yeah. And oh, dakika imeishaisha, hebu tupatie Club World Cup.
Na.
Club World Cup jana Real Madrid waliweza kushinda japo kuwa walikuwa wamepigwa redi, lakini waliweza kushinda 3-1.
Thank you. Saidia wengine wenye wanajitetea na red card, eh?
Real Lakini sasa ilikuwa mchezo mzuri sana. Ilikuwa mchezo mzuri sana. Sijui nani ataweza kuwa bingwa katika mashindano yale.
I think kesho tutaiongelea zaidi Club World Cup
Yeah.
Yeah.
because I think Kenya tumemaliza maliza vitu vyao vingi sana.
Yeah.
Yeah.
Tutakuwa tunaongea kesho, tutapatia sana muda ya Club World Cup, si ndio?
Yeah.
Because of the time, si tuachie watu ni usama, unaonaje?
Yeah, kweli.
Yeah.
Ama ulikuwa na issue?
I mean, mi pengine tu niseme naomba sana mashabiki wa hapa nchini Kenya kutoka msimu ujao tulikuwa tunafika uwanjani manze. Unaona kama jana pale Mbaraki hakukuwa na kiingilio, lakini bado.
Bado watu wakukuja, kuna zile viti za zile kona huku kwetu tulijaza na kocha Mich alikuwa.
Yeah.
Asante sana, nimekuona. Asante sana kwa kila watu ambao wameingia ndani ya kipindi. Naona Mata amefika. Nyinyi sema neno lako la mwisho bwana, utoke.
Kama kawaida, it's been a boy Don Shivago. Unaweza kunipata katika mitandao yote ya kijamii @DonShivago. Uwe na siku njema.
Una post content gani ndio tukuje?
Content zote ukitaka entertainment, yeah, everything I'm posting.
Good morning, asante sana present kwa kukumbusha tu Gor Mahia ni trophyless this season, sina mengi. Bado tuko kwenye trophy my friend, wacha mdomo.
Yeah.
David again anasema good morning hapo studio, sema niko fine thank you kwa mpigo na wakisha nikiwa mtu hapa. Dorcas Mdoni good morning pale. Nimekuona nishatuma pia, nilikuwa nishakusoma. Hao wengine I think nilikuwa nishawapiga piga mtajo mtajo. Asante sana kwa kila mtu ambaye ameingia ndani. Tupatane kesho.
Adios.
Mchache, tupatane kesho, si ndio?